Fred Vunjabei sio muoaji, alishindwa kumuoa dadangu. Ni maneno ya Mwijaku ambapo baada ya Fred Vunjabei kufanya interview na waandishi wa habari na kusema kuwa hajawahi kuwa na ex katika maisha yake, na ambapo kuna kipindi ambacho alitangaza kuwa angeweza kuoa, yani ilikuwa mwaka 2023 ambapo alitangaza kwamba ataoa mwezi wa sita, na ambapo hakuwahi kuoa kipindi hicho kikapita tu, lakini mwaka 2024 akadai kwamba anataka kuoa mwezi Septemba, lakini hadi sasa hajaoa. Ndipo ambapo Mwijaku akaweza kusema Fred Vunjabei sio muoaji. Kama mnasema Fred Vunjabei sio muoaji, basi ni nini ambacho kinatokea? Ndipo ambapo Mwijaku akasema kama kuoa angemuoa dada yangu, huku kwingine hawezi kuoa, hamna mwanamke wa kuoa. Sasa atamuoa mwanamke gani? Na amewapa content wameenda nayo, yani waandishi wa habari. Kama angekuwa anataka kuoa alipata mwanamke wa maana kabisa, ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa, angemuoa dadangu ambaye alimpata, alikuwa na vigezo vyote ambavyo vilistahili kumuoa. Aliweza kuzungumza Mwijaku, ambapo Mwijaku alidai kwamba Fred Vunjabei sio muoaji. Mwijaku aliweza kujibu swala ambalo lilikuwa linasumbua waandishi wa habari wengi kwa kudai kwamba Fred Vunjabei ni mara mbili sasa ameweza kutangaza kwamba anataka kuoa, lakini cha ajabu mpaka sasa hajaoa wala hajatangaza tarehe ambayo anaweza kumuoa, huku akidai kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumuoa Fred Vunjabei kwa kuwa alimpata dada yake, yani dada yake na Mwijaku ambaye hakutaja jina, lakini alishindwa kumuoa kwa kuwa mwanamke ambaye alimuoa alikuwa ni wa maana, lakini pia alikuwa na vigezo vyote. Lakini sio hivyo tu, alikuwa ni mtu ambaye wanaendana naye. Kwa hiyo kwa sasa hawezi kumuoa mwanamke yoyote kwa kuwa wanawake wote ambao walitaka kuwaoa basi ameshindwa kuwaoa, hivyo asubirie tu, ila sio muoaji yule pale, ni mtu ambaye anapita nao tu, na muda ukifika basi anaachana nao.